Najua wakati mwingine neno kuokoa linaleta ukakasi, lakini ndiyo kazi iliyomleta Yesu. Hatuwezi tukaikataa, ndiyo kazi iliyomleta Yesu. Yesu hakuja kuwa maarufu tu katika ulimwengu, amekuja ili atuokoe. Full stop. Watu na dhambi zao. Lakini wangapi wameendelea kushikilia dhambi? Wengi, kwa sababu dhambi zimekuwa sehemu za maisha. Watu wameendelea kuwa waongo, waongo kabisa. Watu wameendelea kuwadhulumu wengine, hawana pendo. Na kati ya dhambi ambayo watu wameizoea imekuwa nzuri ni ya uongo, na ninaiona dhambi hiyo kwa jamii inaendelea mno. Mtu anatunga tu jambo lolote, analitunga tu. Mtu anakuja anataka tu kuchafua tabia ya mtu mwingine, chafua image ya mtu mwingine, na ana amani tu. Hao ndio Yesu amezaliwa kwa ajili yao, ili kuja kuzisafisha dhambi za namna hiyo. Dhambi ya kuchonganisha jamii. Wako watu wanachonganisha jamii, yani jamii ikikaa pamoja, hana raha, hana raha.